Mmoja wa Kikatoliki kutoka kaunti ya Kiambu chini ya jimbo kuu la Nairobi walijitokeza kuonyesha vipaji vyao vya uimbaji katika tamasha ya muziki ya chama cha wanaume wa Katoliki iliyofanyika katika kanisa la Last Thomas of Aquinas Casfet. Wakiongozwa na mratibu wao wa kaunti ya Nairobi Joshua Mburu, amesema kuwa mashindano ya mwaka huu yalikuwa chini ya kauli mbiu Msafiri wa Matumaini Pamoja katika Maombi, ambayo iliandikwa na marehemu Papa Francis kama ujumbe wa Kristo kwa wote ulimwenguni ili kudumisha matumaini na upendo katika kueneza neno la Mungu. Washiriki hao walisema kuwa ujumbe wa mwaka huu kutoka kwa Papa Francis una maana kubwa kwa wanaume na familia, huku ukigusia masuala yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
We have a theme that coins our festivals, and this year our theme is on the Pilgrims of Hope. We continue celebrating the life of Pope Francis because it is through Pope Francis that this theme of Pilgrims of Hope came about. And in his letter, which he wrote with the title, Hope Does Not Disappoint.
Siku ya leo imekuwa siku imebana sana baada ya wasee kukutana na kuimba. Na kuimba ni njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni njia ingine ya kuomba, na simu ya wakati huu ni wazee kujitolea na kujitolea muhanga ili kanisa, ili umoja kwa familia, ili kwa nchi yetu tuwe kitu moja ambaye kinaendelea kikiongozwa na mwongozo ambaye tulipatiwa na Pope Mtakatifu aliyeaga, Pope Francis.
Wimbo haina rika, kwa hivyo hata ni mzuri wakati mwingine tunahusisha hata hawa vijana wadogo wanakuwa kati yetu. Tukiimba, wakati tunaimba tunawaleta pamoja na sisi ili tuweze kuwavuta hata ili siku za usoni tusikose watu wa kuimba.
Wazee na